Ya kauli za rais na yule mkubwa wa habari kikuja jana, watu wa jiji ya Geita walituita tukutane, wanataka kutupa bomba la maji kwa mpango wa haraka. Tumekataa. Kwa nini mtupe bomba la maji? Tunataka tupigiwe hesabu. Haiwezekani rais anachachamaa kushika wezi, sisi tunapewa maji. Tutajiitisha ndoo kichwani, tunabanana na waziri humu. Lakini serikali iunde tume kwenda kuchunguza mgodi mkubwa wa GGM ambao una mapato makubwa na una dhahabu nyingi kuliko hata Kahama. Tufike mahala tuambizane ukweli, tuache mizaha. Ripoti imesomwa, tumeangalia watu wote wenye digrii, maprofesa na wengine ambao hatukusoma na wananchi wetu kule vijijini. Halafu watu waliotajwa wabunge kutoka CCM mnaanza kuweka kwenye Twitter, mnasema mimi sihojiwi mpaka nini. Hivi kweli wezi wana kinga gani? Kama wametajwa ni wezi, haiwezekani hata kama yuko CCM. Hili sio swala la mizaha, kuna maisha ya watu na watu tumeumia. Watu mmetajwa wabunge wenzangu wa CCM humu, halafu mtu anaanza na heshima zake, tunamheshimu kabisa mzee wetu ndani, ana tweet kwenye Twitter anasema mimi siwezi kuhojiwa mpaka nipelekwe mahakamani. Yeye ni nani? Na kama tunataka kumaliza matatizo haya, sisi wengine tuliburuzwa sana. Tuliburuzwa sana miaka iliyopita, watu wakafunga mikataba, wakafungia Ulaya, wakagawana hela na bado wanakuja kutuletea maupinzani kule kwetu. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa hawa watu, kama ni mbunge, kama ni nani, wakamatwe. Wanaotusumbua humu ni hawa hawa wametajwa kwa Profesa Usoro, katajwa Kafumu, katajwa Ngeleja, katajwa Chenge. Wana kinga gani kama wezi? Kwani magereza yamewekwa ya kina Babu Seya peke yake? Tufike mahala tulipiganie taifa hili. Sisi sio kichaka cha kuja kujificha wezi. Kila mwaka mtu anatajwa, kila tuhuma, kila tuhuma. Yeye ni nani? Tufike mahala, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe serious na swala hili.